Jamani wasikilizaji wa Bethel Radio, niko na Ashley Nassari na huu ni wito wake, Mungu amemuita. Kwa hiyo pale ambapo tunampa mialiko lazima tuzingatie hili kwamba yeye hayo ndo maisha ya kwake. Okay, tuzungumze habari ya kuanzia kwenye, maanake tulikuwa tunazungumzia ile album iliyopita.
Album, yes.
Tuzungumzie nyimbo za sasa kwa sababu sijaona album tena nyingine mpya, ila tumeziona nyimbo mpya.
Yeah, ni kweli.
Na nimeona sasa hivi umekuja kivingine zaidi kwa sababu ile albamu iliyopita ni kama kulikuwa kuna baadhi ya nyimbo ulikuwa unajaribu tu kubadilisha vitu kadha wa kadha, ukaimba na tenzi za rohoni, lakini umekuja na Sina Jina Jingine.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Of course ni nyimbo ambayo imefanya vizuri. Tupe kwa ufupi sana kwa amini ilikuwaje ukapata wimbo wa Sina Jina Jingine, na kwa nini ni kama umebadilika mfumo wako wa uimbaji kutoka, manake kule kulikuwa kuna sauti ambazo ulikuwa umebadilisha, umeweka maneno na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi naona umekuja na melody za kwako na maneno ya kwako.
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Yeah, ni kweli. Ni Mungu amenibadilisha.
Yes.
Na mimi nyimbo zangu nyingi waga napataga nikiwa kwenye maombi.
Yeah.
Yeah, so nilipata wimbo wa Sina Jina nikiwa kwenye maombi. Na siwezi kusema kwamba nitakuwa mimi ni worshiper.
Yes, exactly.
So ninabadilika kutokana na Mungu au Roho Mtakatifu atakavyoniambia nifanye kitu gani kwa wakati gani. So mimi sio mtu wa kubadilika kutokana na mazingira, labda huyu anafanya kitu gani.
Mazingira.
Ila mimi waga nabadilika kutokana na Roho Mtakatifu anataka nifanye nini kwa wakati gani. So unaweza ukashangaa kesho kutwa nimetoa sebene. Kwa hiyo usishangae kwa nini mtumishi wa Mungu ametoa sebene.
Kwenye sebene mimi nitagoma hapo.
Si unaelewa?
Kwenye sebene mimi nitagoma hapo.
Yeah. So wimbo wa Sina Jina ni wimbo ambao namshukuru Mungu umenipigisha hatua. Lakini pia niliupata katika mazingira ya maombi, nilikuwa na maombi ya muda mrefu. Na nilisikia hii melody na Mungu akanipeleka katika kitabu cha Wafilipi 2:9 au 9:2, I don't know. Anasema kwamba Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lipitalo majina. So nilisikia maneno na nikasikia melody, lakini Mungu kunithibitishia akanipeleka, yani kufungua tu Biblia pap, nikakutana na huo mstari na nikajua kabisa huu ni wimbo wa majira. Na nilipanga nirekodi wimbo mwingine, lakini nikamwambia John Honore, nakuja kurekodi huu wimbo. Na nirekodi na kuchukua wiki mbili nikawa nimeshautoa kwa njia ya audio na ukaanza kufanya vizuri sana sana sana.
Vizuri, yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu Yeah.
kwa ajili ya Sina Jina Jingine. Tulivyotoka kwenye Sina Jina Jingine tukaja kwenye wimbo unaitwa, nafikiri kuna wimbo tunaimba imba sana japokuwa hujaufanya kuwa official, Malaika Wanaimba.
Malaika, yeah. Ndio.
Na ule wimbo na wenyewe mtupe essence ya ule wimbo ulikuwaje? It's very powerful song. Mimi nimeusikiliza na tumekuwa tukiuimba hata kwenye zile tour zetu tukiwa tuko Mzumbe University kipindi kile kwenye mkesha.
Yeah, ni kweli. Ndio.
Was a very powerful song.
Ndio.
Ile ilitokea tokeaje?
Unajua Mungu anaposema kwamba analituma neno ili akuponye, mara nyingi sana hawezi kulituma neno kama ulijui neno. So kitu kinachonisaidia mimi ninasoma Biblia sana. Kwa hiyo nilipokuwa nasoma Biblia nilipita katika kitabu cha Ufunuo 5:11 kama sikosei. Anasema nikatazama, nikaona, nikasikia sauti za malaika maelfu kwa maelfu ya malaika. Na hao makerubi na maserafi wanainama mbele zake na kuinuka. So nilipokuwa kwenye maombi hayo maneno yalikuwepo na then nikawa nasikia melody. So inakujaga kwa hivyo, inakuja kwa hivyo. So nilipata nyimbo kwa njia hiyo, na ni wimbo ambao kwa kweli mimi mwenyewe unanibariki na unawabariki watu wengi sana.
Watu wengi
Lakini nafikiri Mungu kwa neema ya Mungu kwenye hii album ambayo inatoka mwishoni mwezi huu, huo wimbo utakuwepo.
Utakuwepo ndani.
Utakuwepo. Tusha record lakini bado hatuja release, yeah.
Sawa, sawa, bado haujakuwa released.
Ndio.
Maswali yangu yatakuwa very short na mimi utataka unijibu very short.
Ndio.
Watumishi wa siku hizi wana mionekano sio mizuri.
Ndio.
Wanakata viduku, amini wananyoa viduku, wanavaa modo, wanavaa jinzi, wanavaa t-shirt vya kubana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe mtazamo wako ukoje?
Kwa mimi hapa, kwa sababu mimi na kitu kimoja. Watu wengi pia wana doubt about my hairstyle.
Yes.
Unaelewa? Lakini mimi unaweza nikasema ni ufunuo. Unyoaji wangu ni ufunuo kwa sababu wapo vijana wengi sana wanakuwa inspired kwa kupitia hiki kiduku.
Ufunuo. Kiduku.
Yaani nina ushuhuda kwamba wako vijana wengi sana ambao wamempokea Yesu kupitia tu style yangu ya kunyoa. Unaelewa?
Wamempokea Yesu.
Kuna vijana ambao wanaogopa hata kuja kanisani. Kwa sababu wanaogopa wamenyoa kiduku.
au kwa sababu wanaogopa kwamba umevaa modo. Lakini wakiniona mimi niko madhabahuni ninaimba, ninamtukuza Yesu.
Na Mungu ana drop ile yenyewe, anashuka na mimi naelewa bros.
Na Mungu anashuka na anahudumia watu na nimenyoa kiduku. So anakuwa inspired kuja kanisani. So mimi ni ufunuo wangu kwa mimi hapa kwamba ninawa attract watu kupitia style yangu ya kunyoa.
Ufunuo wako.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Lazima tuteke mateka. So unaelewa? Lazima tuteke mateka na kuna njia tofauti tofauti za kuwateka mateka.
Za kuteka mateka.
Huwezi kumteka mateka ukiwa umekaa tu. Lazima uangalie ni style gani anatumia ili kuwateka. So unatengeneza style fulani fulani za kuteka mateka.
Kuteka mateka.
Yeah, za kuokoa roho za watu. Kwa hiyo hii ni style yangu mojawapo ya mimi kuokoa roho za watu. So unaelewa? Mimi na Mungu tuna maagano na tunaelewana.
Yes.
So you can't doubt about me. Mimi na Mungu tunajuana. So huwezi ukanidoubt kama mimi navaa modo. Unaelewa? Huu ni ufunuo wangu.
Ufunuo wako, yeah.
Na kuna watu wengi wanakuwa inspired by me.
Kulingana na vile unavyoonekana wewe.
Hata nikikufungulia WhatsApp yangu utaona vijana wengi wananifuata. Wananiambia brother, napenda unavyoimba, napenda unavyovaa na nini, nataka niokoke, brother niombee na nini hivyo.
Wanakufuata. Unavyoimba. Nataka niokoke na mimi, yes. Yeah.
Unaona?
Yeah.
So hivyo.
That is you.
Yeah.
Nimependa sana maneno mazuri kama ambavyo umekwisha kuyasikiliza kutoka kwa mtumishi wa Mungu Ashley Nassari. Nimeuliza swali la kichokozi kwamba vile ambavyo ananyoa, vile ambavyo anavaa, tunaambiwa of course mimi mwenyewe nanyoa kama vile yeye anavyonyoa. Kwa hiyo kuna kuwaga kuna rumors za hapa na pale kwamba labda vile tunavyonyoa, vile tunavyovaa tunaonekana kama sio watumishi. Lakini katusaidia kujibu swali na naamini haya ni majibu kwa wengine wengi sana ambao wako huko nyuma kwamba this is just a revelation, kwamba wako watu wanaonekana kama sisi tunavyoonekana lakini hawamjui Yesu.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo it's become an easy way kumvuta mtu kuja kwa Yesu.
Ni kweli.
Nafikiri bro umejibu majibu, umetoa majibu.
Yeah, labda nitoe mfano wa mwisho.
Yeah, yes, yeah.
Nilikuwa Singida.
Yeah.
Nilipokuwa Singida kuna kijana fulani hivi alikuja kavaa kama Zoravo. Kavaa bushori kama Zoravo. Na anasema kama Zoravo, yo yo it's your boy Zoravo.
Zoravo, it's your boy, it's your boy Zoravo.
Lakini amekuwa attracted by Zoravo kumpokea Yesu.
Attracted, yeah. Zoravo, yeah.
So mimi sioni sababu ya watu kudoubt kwamba inakuwaje. Of course Mungu pia anaangalia moyo wa mtu.
Yes.
Na unaweza ukapoteza nafsi za watu.
Yeah.
Kuna watumishi wengine mtu akiingia na kimini kanisani anamwambia rudi.
Rudi.
Sasa wewe unamjua yule ametoka wapi yule mpaka amefika pale, alafu unamwambia arudi.
Wapi? Amefika pale.
Unafikiri akirudi atarudi kanisani tena?
Arudi. Yes.
Na wanasema kwamba roho au nafsi ya mtu mmoja ikiokoka kule mbinguni ni shangwe.
Shangwe nyingi sana.
Sasa utakuwa umeondoa nafsi ya mtu.
Kondoo anakuwa amepotea.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo watu au watumishi wa Mungu tunatakiwa tuwe very careful.
Inakuwa. Safi sana.
Ndio.
Waimbaji wengi hawapendi kuomba.
Ndio.
Wewe vipi?
Mimi nataka niwaambie kwamba unajua mwanariadha yoyote, sawa, mwanariadha yoyote hawezi kukimbia pasipo pumzi. Si unaelewa? Pumzi yako ndio inaweza ikadetermine kwamba wewe unaweza kukimbia mita ngapi. Na pumzi mimi kwa upande wangu kama mwimbaji naichukulia kama maombi. So maombi ndio pumzi ya mimi kuweza kufanya huduma. Maombi yanaweza kadetermine kwamba mimi ninaweza kufanya huduma na ikawabariki watu kiasi gani.
Kiasi gani?
Ukiona mtu anafanya huduma na anawabariki watu, basi huyu mtu anafanya maombi.
Invest.
Anasoma neno. Neno ni kama chakula. So waimbaji wengi wamekuwa ni watu ambao hawapendi kusoma neno na hawapendi kufanya maombi. Sasa mwimbaji kama hupendi kusoma neno na kufanya maombi, umekosa pumzi ya kukupeleka wewe level nyingine. Sawa? Na wafuatilia waimbaji wengi wanaofanya vizuri, wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, ni watu ambao wanapenda kusoma neno na wanapenda kufanya maombi. So nafikiri wabadilishe mitazamo. Yaani hauwezi kwenda popote tofauti na neno na maombi. So nafikiri ni vitu vya Yani kitu cha muhimu sana.
Ni kitu cha muhimu sana.
Yeah.
Kipi kinamfanya Ashley kuwa Ashley?
Blaza, mimi siwezi nikakwambia direct, lakini mimi kitu ambacho nakusema ni neema ya Mungu, kwa sababu ni wakati wa mimi.
Neema ya Mungu.
Sawa? Na wakati wangu utapita, utakuja wakati wa mtu mwingine. Lakini siwezi nikasema mimi labda nina kitu fulani, labda nina sauti nzuri, sawa?
Mtu mwingine.
Kuna watu wanaimba bro. Kuna watu wanaimba, sawa? Kuna watu wana mafuta. Kuna watu wakiimba lakini hawajapata neema bado, lakini mimi ni wakati wangu na Mungu ameniamini kuniweka katika hii nafasi. Naamini huu wakati utapita na utakuja wakati wa mtu mwingine. Kwa na ni neema ya Mungu tu na kibali chake kwa wakati huu ili mimi kumtumikia. Na kuna watu ambao wataokolewa na mimi kupitia wakati huu.
Kumtumikia Mungu.
So Wakati wangu utakuja kupita.
Utakuja kupita. Lakini this is your time.
This is my time. So kama ni muda wangu, nobody can take it.
You need to use it.
Yani hakuna mtu anaweza akamshusha mtu ambaye amewekwa na Mungu katika sehemu fulani kwa wakati fulani. Uwezi.
Wakati fulani. Okay.
Yani uwezi.
That's true.
Sawa.
That's true sana.
Na waimbaji wengi wanakuwa wana au wanatishiwa labda na mapresenter au na TV station, bwana sitapiga nyimbo yako, lakini nataka nikwambie kwamba kama ni wakati wa Mungu Utapigwa tu.
Utapigwa tu.
Watoto wataimba mtaani tu. Hivyo inakuwaga hivyo, yani hakuna mbabe kwa Yesu. Yani Yesu ndo mbabe. Sawa?
Yes.
Wewe utamtishia mtu lakini Yesu ndo mbabe.
Ndo mbabe wa kila kitu.
Akiamua kukutoa anakutoa. Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo ndo inakuwa hivyo.
Inawezekana.
Yeah.
I really like majibu yako yale ambayo umeweza kuyatoa.
Ndio.
Jamaa anasema kwamba huu ni muda wake na hajisifii kwa chochote, kikubwa anachoisifia ni neema ya Kristo. Yeah. Nyimbo yake isipopigwa mahali popote watoto mtaani wataiimba. By the way, ni neema ambayo Mungu amempa. Yes. Okay, twende kwenye, tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa.
Ndio.
Sasa hivi Mungu amekupa jina kubwa.
Amen.
Watu wanakufahamu sana huko duniani.
Ndio.
Na watu wengi wakishapataga kibali na neema kubwa sana hasa kwa watu, ni rahisi sana kumwacha Mungu.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Nimewaona wengi.
Ni kweli.
Ni rahisi kumwacha Mungu, ni rahisi kuacha ile njia uliyoianzia mara ya kwanza. Wewe umewekaje, umejipangaje kwa ajili ya hili? Kwa sababu mimi ninapokuona sio hapa ulipo.
Ndio.
Na kuona mbali sana.
Ndio.
Umeona vijana wanasema tunakuona far away. Umeona? Kwa hiyo umejipangaje kwa ajili ya hili? By the way, mimi ninaona kuna neema kubwa sana ambayo iko juu yako.
Amen.
Umejipangaje?
Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa peke yangu siwezi. Wala siwezi unajua hata Petro alipoambiwa na Yesu kwamba utanikana. Petro alibisha, bana Mungu mimi nakupenda. Sitakukana, sitakukana. Mungu akamwambia, Yesu akamwambia utanikana mara tatu. Sawa, baada ya jogoo kuwika. Petro alibisha. Kwa hakuna mtu anayejua kesho yake. Mimi nampenda Mungu lakini sijui kwamba hata sekunde moja inakuwaje. Lakini naamini ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nguvu.
Ndio kitu ambacho nakiamini.
Unachokiamini.
Yeah.
Okay. Unasikizaga Bongo Flava?
Hapana kwa kweli. Toka nimeacha Bongo Flava. Toka ni
Tuishi hapana bwana. Hata zile za bahati mbaya.
Sasa unajua unapanda daladala, lazima usikilize. Yaani lazima usikilize tu.
Unasikiliza.
Lakini concentrate
Ipi labda unaikubali yani ile? Of course usikilizagi, lakini ile emergency imetokea yani, umeona? Ipi labda Bongo Flava gani unaikubali sana?
Hapana, mimi sikubali Bongo Flava bro. Mimi kwanza natamani hao wote wa Bongo Flava tungeungana kujenga ufalme.
Lakini kwani kuna ubaya kusikiza Bongo Flava? Mawazo yako. Kuna juzi hapa lilifanyikaga tamasha kubwa sana.
Ndio.
Nafikiri ni mwaka jana au sijui mwaka huu.
Yeah.
Na miongoni mwa wasanii wa gospel mmoja mkubwa tu alienda akaperform kwenye lile tamasha.
Wa gospel.
Umeona? Mimi nilifanikiwa kuona na people were blessed.
Kwanza
Sasa mimi nataka nikuchallenge wewe kwamba kwa nini usisikilize Bongo Flava? Kwa nini?
Kwanza kabisa umegusia hilo swala la mwimbaji wa gospel kuperform katika matamasha ya kidunia. Kwanza nataka nilijibu hili very seriously. Sawa? Very serious. Hata juzi nilikuwa katika TV fulani, niliongea hiki kitu kwamba wanasemaga kwamba eti kule kwenye mikusanyiko ya kidunia ni ulimwengu wa giza, si ndio? Na hatutakiwi watumishi kwenda kuhudumu. Lakini kwa upande wangu mimi nikasema hapana. Kwa sababu gani? Kule ni ulimwengu wa giza, sawa? Na giza siku zote ili iondoke inahitaji nuru, sawa? Na mimi ni nuru, mtumishi ni nuru. Nuru maana yake nini? Kristo. Yaani Kristo ndo nuru, sawa? Wewe umembeba Kristo, ndio nuru.
Kristo, yeah.
Sawa? Nuru haikuweko hivi hivi. Nuru ilikuja kwa sababu kuna giza. Sawa? Sasa kama kule kwenye mikusanyiko ya dunia ni gizani na watu ni wanafanya mambo ya giza, ni nani wa kuipeleka nuru kama sio wewe mtumishi? Sasa kuna ubaya gani mtumishi wa Mungu kwenda kuperform pale? Sawa? Nilisema hivi, mtu mmoja akiokoka ni furaha juu mbinguni.
Mbinguni, yeah.
Sawa? Sasa ikiwa mimi nimeenda kuhudumu pale na nafsi moja ikaokolewa, sawa? Je, nitapata thawabu gani kwa Mungu?
Kubwa.
Kwa sababu ni furaha Ilioje mtu mmoja akiokoka kule juu mbinguni, sawa?
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa mimi kama mimi ASHLEY NASSARI sioni ubaya wowote wa mwimbaji wa nyimbo za Injili kwenda kuimba katika mikusanyiko ya kidunia, kwa sababu mikusanyiko ya kidunia ni ulimwengu wa giza, na giza siku zote inahitaji nuru, sawa?
Nasali. Te. Injili. Yeah. Nahitaji nuru. Yeah.
So naomba niwajibu hii short and clear, tubadilishe mitazamo, sawa?
Yeah.
Kuna nafsi nyingi sana zinapotea kutokana na mitazamo yetu.
Yeah.
Nafsi nyingi zinapotea kutokana na mitazamo yetu watumishi.
Yeah.
Kwa nini wewe unaogopa kwenda? Yaani unamwogopa shetani, sawa? Ujui mamlaka ulionayo ni kubwa kuliko ya yule, sawa? Mamlaka uliobeba wewe mtumishi ni kubwa kuliko hata ya wale wa duniani.
Ni kubwa. Yeah, exactly.
Sasa kuogopa kwenda kuperform pale ni sawa sawa na kuogopa ile mamlaka.
Mamlaka.
Na ukiogopa ile mamlaka tayari umeshamtukana Yesu, umeshamdharau Yesu.
Yeah, exactly.
Sasa mimi nashangaa mitazamo ya watu, mitazamo ya watumishi wa Mungu.
Mitazamo ya watu. Kwa hiyo mtumishi anataka kuniambia leo hii likija limwaliko kaka mapema tu.
Mimi nitaenda kwa kweli, tena nitafanya maombi ya kufunga ili niende pale nikaokoe nafsi za watu.
Utafanya utajipanga vya kutosha.
Siendi pale ili kutaka umaarufu, bali ninaenda pale kwa ajili ya mtu mmoja tu, kwa ajili ya kondoo mmoja tu aliyepotea.
Kwa ajili ya kutaka kuziokoa nafsi za watu. Yeah. Aisee, tunaendelea kukutabanaisha ewe mpenzi msikilizaji wa Bethel Radio.
Ndio.
Studio tuko na mtumishi wa Mungu ASHLEY NASSARI, kama vile ambavyo umeweza kusikia mambo mengi sana kutoka kwake. Na bado tuko naye hapa kwa muda mchache unaokuja mbele, bado tutaendelea kuwa naye hapa, tutamalizia interview yetu so soon kutokea sasa. Na turudi kwako Nassari.
Naam.
Kitu gani unapenda sana kukifanya ukiwa uko home?
Nikiwa niko nyumbani.
Ukiwa uko nyumbani?
Ya, nikiwa niko nyumbani napenda sana kusoma Biblia.
Unasoma Biblia mzee?
Ya, napenda sana, yani napenda sana kusoma Biblia, napenda sana kusikiza nyimbo za Injili. Kwa nikifungua sabufa wangu pale TV, mimi yani moyo wangu umeburudika sana sana sana.
Nyimbo za Injili. Yeah. Safi sana.
Ya, napenda pia kumsikiliza Roho Mtakatifu ili nipate nyimbo.
Yes.
Katika kumsikiliza Roho Mtakatifu ndipo ambapo napata nyimbo nyingi.
Yeah. Unapata nyimbo nyingi.
Kwa hiyo napenda kupata utulivu sana nikiwa nyumbani.
Utulivu sana ukiwa uko nyumbani.
Ya, sipendi, ya, nikisikiza nyimbo napenda nitulie ili nimsikie Mungu zaidi.
Anazungumza nini?
Ya, napenda pia nifanye maombi mengi.
Yeah.
Yani that's my life yani. Ya, hiyo ndo life yangu style.
Kila mtu ana role model wake.
Ndio.
Yaani kuna mtu ambaye anamuinspire. Yeah. Tutajie role model wako Tanzania, afu tutajie na nchi za nje.
Kwa kweli mimi naona niko tofauti sana. Mimi nina mamenta tu.
Mamenta. Okay.
Ila sina role model.
Yeah.
Ya, kwa bahati mbaya mimi sinaga role model. Yani nimezaliwa hivyo.
Yeah, exactly.
Ya, nimekulia hivyo kwa sababu ya. Kwa hiyo nina kaka zangu ambao wako Tanzania na wanafanya vizuri katika eneo la kumwabudu Mungu kama Boaz Duncan, kama Gwamaka.
Yeah. Boaz Duncan. Yeah, Gwamaka.
So hao ni kaka zangu ambao wananishauri kwa namna moja ama nyingine, akina John Lisu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hao ni kaka zangu ambao wamenitangulia. So waga wananishauri kwamba au nikitaka ushauri au nikitaka nini kama mamenta.
Yes. Yeah.
So yeah, lakini role model kusema kwamba namfuatilia kama hapana kwa kweli.
Role models huna, unamfuatilia na kutamani kufanya kama yeye alivyofanya, hapana. Kwa hiyo shout out nyingi sana ziende kwa Gwamaka, ziende kwa Boaz Duncan.
Hapana. Ziende kwa Boaz Duncan.
Hao ni watu ambao wamekuwa karibu sana kwako. Kwa hiyo popote pale brother Gwamaka Mwakalinga, popote pale ulipo, shout out nyingi sana zinafika kwako, lakini bila kusahau Boaz Duncan ni mtu wa Mungu. Ashley anazungumza kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanafanyia mentoring kwa karibu zaidi. Basi twende tukapate wimbo wake wa mwisho, na huu wimbo ni mpya, unaitwa Shama.
Shama.
Kipindi kile cha corona mtumishi wa Mungu alitutia sana moyo na huu wimbo, tukausikilize, then mambo yatakuwa yamekaa vizuri zaidi.
Yeah.
ASHLEY NASSARI akituambia Shama. Ilikuwaje bro, huu wimbo wa Shama ilikuwaje kuwaje?
Huu wimbo kwamba ni aliimba mwimbaji mmoja kutoka Kongo.
Ah, okay, yeah.
Yeah, so nilikuja tu nikaanza tu kuimba na mpaka sasa hivi tunaimba.
Yeah. Naimba.
Lakini sio wimbo wangu, mimi sio owner, lakini niliomba kutoka kwa mwenye wimbo kutoka Kongo.
Of course. Mwenye wimbo na akakuruhusu.
Yeah, akaniruhusu nikaurekodi. Yeah.
Okay.